OB? Hello? We have a little bit of a situation we wanted to run by you.
Mobius! Wow! Great to see you again.
That's what's been happening.
Wow. Time slipping.
Wait, times, you know that?
Yeah.
You've seen that?
Yeah.
Can you fix that?
No. It's impossible to time slip in the TVA.
I know, but we just saw it happen.
Yeah.
I've been pulled through time between the past and the present.
Hello?
If what I saw is true, there's nothing that stands between this world and utter destruction.
Only one way to find out. Little good old-fashioned legwork. Listen, we have different styles. You're a man of action, which is fine. I take a more slow, deliberate, cerebral approach. It's really goodbye.
It's up to us to save this place.
Is this cracked?
You're good.
Whatever we do, we're playing God.
We are gods. But how do you choose who lives and who dies?
Make the hard choice.
It's him.
You better run!
War is on its way.
Come on, you're the god of mischief.
Always have been, always will be.
A little over the top, don't you think?
I thought it was spot on.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na breakdown ya official trailer ya kwanza kabisa ya season ya pili ya Loki kutoka ulimwengu wa MCU. Na season ya pili ya Loki itadrop wiki ya kwanza kabisa ya mwezi wa 10 mwaka huu 2023. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanasubiria review ya episode ya 6 ya Secret Invasion, tutakutana baadaye au kesho nikipata nafasi. Na hii trailer sasa imeintroduce kitu kimoja kipya kabisa ndani ya ulimwengu wa MCU ambacho tunakiita time slipping. Na swali la kujiuliza sasa, je, hii time slipping ni kitu gani na kwa nini itakuwa center katika TV show ya Loki season ya pili? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na kabla tujaendelea sasa na breakdown ya trailer yetu, tunakumbuka episode ya mwisho kabisa ya season ya kwanza ya Loki tulimuona Sylvie akimpush Loki kuingia ndani ya TVA, na kwa bahati mbaya B15 pamoja na Mobius hawakuweza kabisa kumtambua Loki. Na ubaya zaidi sasa tuliona statue hapa ya Kang the Conqueror akitawala TVA, na asilimia kubwa watu tuliamini kuwa maybe kuna uwezekano mkubwa Loki akawa ameingia katika timeline nyingine. Na swala la kujiuliza sasa, kama Loki iko ndani ya timeline nyingine, je, hii TVA ni TVA nyingine? Na hili swali kidogo lilileta ukakasi kwa sababu tunaamini kitu kimoja ndani ya ulimwengu wa MCU, TVA iko moja, na hii TVA sasa ndio ambayo ina control timeline zote pamoja na multiverse zote. Ila sasa baada ya kuiona hii trailer, kuna uwezekano mkubwa Loki akawa ameingia in the past, yani kipindi ambacho Mobius pamoja na B15 walikuwa hawamtambui Loki kama ni variant. Na tulimuona Mobius hapa akimuuliza Loki kama anafanya kazi katika department gani ndani ya TVA. Na tunaona hapa sasa baada ya Loki kuingia ndani ya TVA akaanza kupata kitu kimoja hivi ndani ya ulimwengu wa MCU ambao pia ni concept mpya wanayoita time slipping. Na hii time slipping sasa kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili inamaanisha time telezi au time utelezi. Na inavyoonekana sasa hii time slipping inamaanisha Loki anakuwa anavutwa kati ya past, present pamoja na future.
Na nadhani sasa katika TV show yetu ya Loki season ya pili watabezi katika past pamoja na present kama tulivyoona katika part ya hii trailer.
I've been pulled through time between the past and the present. Hello?
Na vile vile kama tulivyoona katika baadhi ya posti, Loki akiwa anazunguka katika duara. Kwa inamaanisha sasa katika season yetu ya pili Loki atakuwepo katika time loop ambayo imetengenezwa na time slipping. Kwa hiyo sasa atakuwa na move kati ya present na past na vile vile kati ya past pamoja na present. Na vile vile sasa swali kubwa kabisa la kujiuliza, kitu gani hasa ambacho kimesababisha time slipping? Na je, hii time slipping ina uhusiano gani na concept ya glitch ambayo tumeiona katika ulimwengu wa movie za Spider-Man ndani ya kampuni ya Sony? Majibu haya maswali tutaanza kuyapata pale season yetu ya pili itakapoachiwa hapo mwezi wa 10 mwaka huu 2023. Na tunaona hapa sasa Mobius pamoja na Loki waenda kumcheki mchizi mmoja hivi anaitwa OB ili kupata majibu ya hii concept au tatizo la time slipping. Na anavyoonekana sasa OB ni kama mtaalamu fulani hivi wa mambo ya teknolojia ndani ya TVA. Na OB anasisitiza kuwa time slipping haiwezi kutokea ndani ya TVA. Na swali la kujiuliza sasa, je, kwa nini hii time slipping inatokea ndani ya TVA? Kiukweli hadi sasa hatuna majibu. Na vile vile sasa tunatambua kuwa kirefu cha hili jina la OB ni Ouroboros, na Ouroboros sasa ni nyoka fulani hivi ambaye anajimeza au anajila na kujizaa upya. Na hii sasa inaweza kuwa lugha ya picha ikimaanisha time reboot kama tulivyoona sasa katika episodi ya mwisho ya season ya kwanza ya Loki, yani pale Sylvie alipomuua He Who Remains na tukaona time reboot. Na vile vile sasa inaweza ikamaanisha time loop, yani katika season ya pili tutamuona Loki sasa akiwa anazunguka kutoka past kwenda present na vile vile kutoka present kwenda past katika time loop, ambao ndani ya TV show yetu sasa wanaita time slipping. Na vile vile kuna scene hapa tuliona kuna Loki wawili, yani mmoja yupo present na mwingine katoka past. Na nadhani sasa show yetu itakuwa very complex, ila kupata maswali ya majibu tukutane mwezi wa 10. Na vile vile sasa inavyoonekana kuna watu wawili pekee ambao wanajua matukio ambayo yametokea ndani ya season ya kwanza ya Loki, na si mwingine ni Sylvie pamoja na Loki. Na hadi sasa hatujui kwa nini Sylvie aliamua kwenda kuishi miaka 70 na kwa nini aliamua kufanya kazi ndani ya McDonald. Ila sasa unatakiwa kutambua kitu kimoja, kila kitu ndani ya ulimwengu wa MCU kina sababu yake na kila kitu kina connection. Na tunaona hapa kuna sini ambayo tunamuona Loki akiamua kuvunja hii paint na kuonesha kuwa nyuma ya hii paint kuna He Who Remains. Na nadhani sasa hapa Loki alikuwa anajaribu kuwaonesha B15 pamoja na Mobius kuwa TVA haiongozwi na hawa viumbe watatu, yani nyuma ya hawa viumbe watatu kuna kiumbe au kuna mchizi anaitwa He Who Remains. Na mbele yake hapa tunaona kuna kichwa cha mmoja wa hawa viumbe watatu, ila hadi sasa hatufahamu je, hiki kichwa ni kile kile kichwa ambacho Sylvie alikikata katika hawa viumbe watatu au ni kichwa kingine kabisa ndani ya TVA. Majibu haya maswali tutayapata mwezi wa 10. Na nadhani sasa hii ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya Mobius pamoja na B15 waanze kusafiri na Loki kwenda nyuma ya muda ili kujua majibu ya haya maswali. Na kwa kuongezea tu, baada ya kucheki movie ya Ant-Man 3 Quantumania, kuna uwezekano mkubwa sasa He Who Remains akaamua kutengeneza midoli mitatu kama kuonesha dola la kati kwa Council of Kang, yani baraza la makangi ilikuwa ikiongozwa na Variant watatu. Na nadhani sasa akaamua kutengeneza midoli kuonesha kama maklauni fulani hivi ambao wanaongoza ndani ya TVA. Na baadaye sasa tunamuona Loki pamoja na Mobius wakiingia pande za Chicago, na inasemekana sasa hii ilikuwa ni World Fair mnamo mwaka 1893. Na haya sasa yalikuwa ni maonyesho fulani hivi ambayo yanafanana na maonyesho ya Sabasaba. Na kwa washikaji sasa ambao wanapenda historia na vile vile masomo ya sayansi, ni kipindi ambacho mtaalamu mbabe Nikola Tesla alifanya exhibition ya maonyesho ya teknolojia zake yanayohusiana na electronics pamoja na umeme. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, ni kipindi ambacho Victor Timely ambaye ni Variant Kang the Conqueror au kwa usahihi zaidi Variant ya Nathaniel Richard, na pia alikuwa akifanya maonesho ya teknolojia yake, au Victor Timely alifanya maonesho ya teknolojia yake mnamo mwaka 1901 na sio mwaka 1893? Kupata majibu ya maswali itabidi tusubiri TV show yetu ikishatoka hapo mwezi wa 10. Ila kiuhalisia sasa hakuna tofauti mkubwa sana kati ya mwaka 1893 na mwaka 1901. Na vile vile hii trailer yetu ilitupa introduction ya karakta mpya kabisa ndani ya ulimwengu wa MCU inayoitwa Zeniac. Na Zeniac sasa inavyoonekana ni karakta fulani hivi ambayo inafanana na Wolf, na hii karakta sasa inanikumbusha sana movie yetu pendwa ya Wolfman ambayo ilitoka mnamo mwaka 2010. Na inasemekana sasa hii karakta Zeniac ilikuwa inasababishwa na vinyamkela au mapepo kutoka ulimwengu wa giza, na ulimwengu wa giza sasa kwa lugha ya mashinzini tunaoita Dark Dimension. Na Dark Dimension sasa aka ulimwengu wa giza ulikuwa unaongozwa au unamilikiwa na Dormammu. Na Dormammu sasa tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa katika movie ya Doctor Strange Part 1, na vile vile tulipata hinti ya ujio wake tena katika post credit scene ambazo tumeziona katika movie ya Doctor Strange 2 The Multiverse of Madness. Kwa hiyo sasa kila kitu ndani ya ulimwengu wa MCU kipo connected. Na vile vile tunakumbuka ndani ya season ya kwanza Ravonna Renslayer alichomoka kwenda katika ulimwengu usiojulikana au kwenda katika timeline isiyojulikana. Ila katika hii trailer tunafahamu kuwa Ravonna Renslayer alikimbilia mwishoni mwa karne ya 19 au mwanzoni mwa karne ya 20, yani kati ya mwaka 1890 na kitu hadi mwaka 1900 na uchafu. Na kama tunavyofahamu sasa Ravonna Renslayer alikuwa na mapenzi na Kang the Conqueror, na swali la kujiuliza sasa, je, Victor Timely ni Kang the Conqueror au Victor Timely ni He Who Remains au Victor Timely ni variant nyingine kabisa tofauti na Kang the Conqueror au tofauti na He Who Remains? Kumbuka sasa hawa wote ni variant ya mchizi mmoja hivi anaitwa Nathaniel Richards. Ila kwa mtazamo wangu binafsi sasa naweza sema Victor Timely kuna uwezekano mkubwa akawa He Who Remains, kwa sababu Loki kwa sababu ya time slipping anakuwa na uwezo wa kusafiri kutoka present kwenda past au kutoka past kurudi present, na inavyoonekana sasa aliamua kumchukua Mobius na kumpeleka in the past kwa ajili ya kumuonesha mvumbuzi au mtu ambaye aliunda TVA, na hakuwa mwingine, alikuwa ni Victor Timely aka He Who Remains. Na cha kuongezea tu, katika hii miaka tulifanikiwa kumuona Miss Minute akiwa akijifanya kama mzimu hapa na kuwaogopesha watu wa hii generation. Na kama tunakumbuka sasa Miss Minute ni mfanyakazi wa TVA, na hapa tunaona pia Miss Minute ana connection na Victor Timely. Kwa hiyo sasa inavyoonekana Victor Timely kuna uwezekano mkubwa akawa He Who Remains. Ila kama tunavyojua sasa hizi ni trailer kama trailer nyingine, na mara nyingi trailer huwa zinadanganya toto. Na vile vile tulipata kuona mwili wa He Who Remains, na tunakumbuka sasa He Who Remains alifariki dunia katika episodi ya mwisho ya season ya kwanza ya Loki. Na vile vile tulipata nafasi ya kumuona Ravonna Renslayer akiwa ndani ya Void, na hatujui sasa kwa nini Ravonna Renslayer yuko ndani ya Void, na majibu ya maswali tutapata mwezi wa 10. Na vile vile tuliona kuna scene hapa Mobius alikwenda katika sehemu hii ambayo inashikilia timeline, na kama tunavyoona hapa hii main timeline ilikuwa inavunjika na ilikuwa inazidi kuharibika. Na kuna tetesi sasa adui mkuu wa season ya pili ya Loki atakuwa si mwingine bali ni Sylvie from the future. Yani katika TV show sasa Sylvie wa present pamoja na Loki wa present watakuwa wanapambana na Sylvie ambaye ashakuwa mzee from the future. Na inasemekana sasa huyu old Sylvie atakuwa pale kwa ajili ya kufanya correction ya mistake ambazo alizifanya katika episode ya mwisho season ya kwanza baada ya kumuua He Who Remains. Na kama tunavyofahamu sasa katika issue yoyote ambayo ina involve timeline, kadri unavyojaribu kufanya correction ya mistake zako ndivyo unavyozidi kusababisha maafa zaidi. Na Aisha tuliiona vizuri zaidi katika movie ya The Flash kutoka ulimwengu wa DCU. Na inasemekana sasa huyu Old Sylvie atakuwa anaongoza baadhi ya watu ndani ya TVA. Ila hadi sasa hatujui story itakuwa vipi, ila kupata majibu itabidi tusubiri mwezi wa 10. Na vile vile sana inavyoonekana Loki alikuwa anafahamu ujio wa vita vya Kang Dynasty. Kwa hiyo inavyoonekana sasa hii TV show au season ya pili ya Loki itatupa introduction nzuri zaidi kuhusu kinachofuata katika movie ya Avengers The Kang Dynasty.
Na vile vile tunaona hapa Miss Minute anasema "Thank you for your service." Kwa inavyoonekana sasa ilikuwa inaonyesha destruction au kuharibika kwa main timeline. Na hii sasa ndo incursion kama tulivyoona ndani ya ulimwengu wa MCU na vile vile ndani ya ulimwengu wa DCU. Na hapa pia sasa tunaweza kupata idea nzuri kabisa ya movie ya Avenger ya mwisho ndani ya Multiverse Saga itakayoitwa Avenger Secret Wars. Na vile vile inasemekana sasa hii TV show ya Loki itatupa mwanya wa kujua kitakachojiri katika movie ya Deadpool 3 ndani ya ulimwengu wa MCU. Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza sasa, je, nani ambaye ataokoa Multiverse ndani ya Multiverse Saga? Ila baada ya kucheki clip ambayo tumeiona ndani ya Loki season ya kwanza, unaweza kupata majibu.
Long ago, there was a vast multiversal war. Countless unique timelines battled each other for supremacy, nearly resulting in the total destruction of, well, everything. But then the all-knowing He Who Remains emerged, bringing peace by reorganizing the multiverse into a single timeline, the sacred timeline. Now, He Who Remains protect and preserve the proper flow of time everything.
for everyone and
For all time.
Na baada ya kucheki clip sasa, kwa mtazamo wangu sasa, ili Avenger waweze kuokoa hii Multiverse ndani ya Multiverse Saga, mtu pekee ambaye ana uwezo kuwasaidia atakuwa si mwingine, atakuwa na He Who Remains, ambaye naamini sasa si mwingine ni Victor Timely. Ila hadi sasa hatujui sa MCU wana mpango gani, na kujua majibu ya maswali itabidi subiri movie zote za Multiverse Saga zikishatoka. Na swali kubwa zaidi ya kujiuliza sasa, je, nini nafasi ya Kang the Conqueror? Yani hadi sasa Kang the Conqueror yupo wapi? Je, ni kweli Kang the Conqueror alikufa ndani ya Ant-Man 3 Quantumania? Na je, ni kweli Kang the Conqueror atabadilika na kuwa The Beyonder katika movie ya Avenger Secret Wars? Yani maswali ni mengi kuliko majibu. Na kwa review ya episode ya 6 na ya mwisho ya Secret Invasion, tukutane tena hapo kesho nikipata nafasi. Na kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe. Stay tuned.